Hasani, hujui kama upo katika mazingira tofauti na ya kule.
Nywele kama unavyoziona hizo, mwandishi, nikuoneshe vizuri tena unavyoziona, kiasi kwamba yani mi kwanza nimeambiwa kwamba nisifanye chochote, nisinyoe hizi nywele, nisinyoe sijui ndevu hizi sijui, yani nimeambiwa hivyo kwanza kwa sababu ya matibabu.
Nywele unaona bana umegoma Bana.
Kwa kama unavyoona nywele zipo hivi, ni mwandishi, kwamba bado nimeambiwa sipo sawa, nisinyoe nywele, nisifanye nini, lakini kwamba nikiwa sawa siku mkija mtaniona kwenye muonekano wangu ule ambao
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali bana yanayo trend. Habari ya huyu kijana bwana ni tukio moja zito sana lilomtokea. Huyu ni Hasani. Alikuwa ni msukule bwana, tusifiche fiche maneno. Lakini leo tumepata nafasi ya kuonana naye toka ameokolewa katika hiyo hali ya kuwa msukule, lakini by the way tunaona hamna mabadiliko, labda ameoga ameng'aa, lakini nywele bado ziko vile vile, hatujui. Lakini hapa alipo ni sehemu ambayo wanasema anapewa matibabu, ila sisi tukaomba tuongee naye mawili matatu bana, angalau atusimulie hali ilivyokuwa. Hasani, mambo vipi?
poa. Vipi?
Uko freshi?
Niko fresh kidogo
Mambo yanaenda?
hivyo hivyo.
Uko freshi kidogo. Hii ina maana gani unaposema neno kidogo?
Yani sipo sawa, yani niko fresh kwamba sipo sawa. Ila nipo sawa, ingekuwa nipo sawa ningesema niko sawa, lakini naona kama sipo sawa kivile, yani nipo fresh kidogo. Lakini sipo sawa kabisa.
Okay, Hasani bana, twende tu moja kwa moja kwenye pointi yetu iliyotuleta hapa nyumbani bana. Tunaona upo hapo unapewa matibabu. Vipi hali yako saizi, unaendeleaje?
Sasa hivi kidogo naendelea fresh, nashukuru Mungu. Kwanza ujue ndugu waandishi, unajua bora hata mmefika, sababu unajua mimi mpaka mwenyewe sielewi inakuwaje. Unajua kuna kipindi mtu unapitia mitihani mpaka unatamani hata ufe, unajua. Kwa yani sielewi, lakini nipo hapa kwenye matibabu kwa sababu sijajua kama nilikuwa wapi. Unajua kama hivyo unavyosema nilikuwa sijui msukule, kiasi kwamba da inaniumiza sana, ila basi nitafanyaje?
Hasani bana, mara mwisho ulitolewa msukule. Kule maisha ya ndani sasa kidogo, kwa sababu tunaona kidogo kama vile ulikuwa unajitambua, unajua kuna matukio gani ambayo uliyaona mle ndani. Kidogo unaweza ukasimulia angalau na sisi pia na watazamaji wetu pia wakaelewa hali ya kule ilikuwaje. Kidogo unaweza ukasimulia labda maisha ya kule yapo vipi. Tulishuhudia unakula lakini hapo umekuja mazingira tofauti, chakula cha kule na chakula cha huku. Tulishuhudia mavazi uliyokuwa umeyavaa, lakini mavazi ya huku umevaa mavazi tofauti. Maisha ya kule yapo vipi na maisha ya huku unayaona vipi?
Kiukweli ndugu zangu, labda niongee ukweli, yani maisha huko kwanza, ile neno msukule, unajua kwanza, yani watu wengine walikuwa wanachukulia, yani kama mtu anaweza kumwambia mtu fulani bwana yule alikuwa msukule, akaona kama vile ni kitu ambacho yani kama ni utani, lakini kweli mimi mwenyewe japokuwa alikuwa muda mwingine najitambua nilipokuwa kule, naona kabisa vitu vinavyofanyika, unajua, lakini kuna muda yani natamani kwamba nitoke au kunyanyuka, si nifanye hivi, lakini kwamba siwezi. Unaweza swala la kula chakula, kiukweli mimi nilikuwa nakula kwanza, nilikuwa nakula sio kama ninavyokula huku kwamba labda sijui nakula chakula kizuri, sijui ugali, sijui nini. Muda mwingi ilikuwa chakula chetu pale kunaona mimi nakula sijui ni pumba, sijui unga, maana hata sielewi chakula chenyewe, lakini sijui pumba kama pumba ni kama pumba pumba unga hivi vitu kama hivyo. Na ilifika kipindi kwamba uko pale ndugu mwandishi, yani mmekaa pale ndani, afu kuna watu wanakuja, mpaka watu wengine mimi nawafahamu kabisa, wanaletwa pale, yani ni watu ambao nawafahamu kabisa kama yani aina ambayo kama mimi, yani ni misukule, sijui kama misukule wenzangu, usiku wanatoka wanaenda huko, sijui ndo wanaenda kufanya nini, sijui wanaenda kufanya kazi, mimi hata sielewi. Wanarudishwa, tuko wote pale, lakini kwa naangalia sielewi, mbona kama hivi vitu sielewi. Na wengine akili kabisa nakuja kwamba mbona mtu fulani yuko mtaani namjua amekuja huku, namuona kabisa mama yangu ndo anatoka nao wale watu, alafu anarudi nao, lakini nashindwa kwenye kuongea ndo nashindwa sasa kwamba labda mama, mbona watu hivi, mbona mimi niko hapa kwanza, labda watu mbona naona watu wengi wengi tu wamevaa shuka, mashuka kama mashuka meupe, wengine mashuka meusi kama mimi nilivyovaa. Lakini kiasi kwamba ile akili ya kusema kwamba niongee ilikuwa siwezi kiukweli. Lakini matukio yote ya mule ndani nilikuwa nayaona, watu wanavyofanya, watu ni wengi wanaletwa mule.
Ndio hivyo, tulikuwa kama misukule, ndo kama hiyo ilikuwa tuko misukule kweli.
Na wewe unaamini kwamba mama yako ndio aliyekupeleka kule?
Yeah, naweza nikaamini kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa namuona siku kwenye tukio, kwa mamangu pale anafuata nini? Kwa sababu alikuwa namuona kabisa mama mule ndani anavowatoa wale watu, anavotoa nje, anavowafokea kabisa, anavowatukana, yani mpaka nashangaa.
Mm. Mm.
Lakini kiasi kwamba kumwambia tu mama, mbona hivi hawa watu wametoka wapi, au mimi mbona niko hapa mpaka dakika hii, mbona mimi nipo kama hawa?
Mm.
Lakini ilikuwa kiukweli nashindwa kuongea, hata nashindwa kumuuliza. Sasa sijui ilikuwa nini.
Na labda nikuulize kitu, kipindi mama yako labda anaingia kuwatoa watu na nini, uliwahi kufanikiwa kuongea naye kipindi akiwa mle ndani? Yaani wewe kipindi upo ndani mle, uliwahi kufanikiwa kuongea naye?
Kiukweli sikuwahi kufanikiwa kuongea naye.
Mm.
Kwanza tutaongea naye saa ngapi? Kwa sababu mtu mwenyewe muda wote, yani mimi hata kuniuliza kwamba labda vipi kunipa, kwa sababu muda mwingine labda ingekuwa naongea naye kwamba ananifuata mimi, labda naongea na mimi, labda ningesema tunaongea, lakini sasa anza kusogezea tu chakula na kurushia hivi sahani, sijui ndo unga yule pumba tunakula, aongee na wewe wala nini, yeye anaongea na wengine tu anawatukana nini, tokeni, twendeni mkafanye kazi huko, muda umefika huko usiku, lakini muda unajua kabisa ni usiku, wanaenda huko.
Mm. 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 Kwa kumbe mama yako bado alikuwa anakupenda.
Ndio sijajua sasa kwamba kwa sababu mimi nilikuwa naishi naona kama niko tofauti na wengine kidogo.
Mm.
Hata mambo yale ya kusema kwamba niliona kabisa niko tofauti, wenzangu waliona sijui kama hawaongei, lakini mimi sio kama nilikuwa kuongea siwezi, lakini kuna watu toka mule kama naona kwamba muda wote nakuwa kama ulimi sijui amekatwa sijui vipi sielewi, lakini mimi nilikuwa niko tofauti na wenzangu.
Mm. Mm.
Japokuwa kwamba kwenye masuala ya kula sijui chakula vile vile wote tunavyokula, sijui mapumba sijui unga tunakula vile vile.
Mm.
Kwa nafikiri mlikuja wenyewe mkaniona mara mwisho pale, sijui mlinioji sijui vipi nikatoka.
La. Mm.
Yaani kuna muda kumbukumbu inakuja muda mwingine, lakini kuna mwingine kumbukumbu inapotea.
Mm. Na saizi kumbukumbu ipo fresh kabisa.
Hapa kama ninavyokuwa,
Yaani namaanisha toka umetoka kule na haya maisha saizi ya huku duniani unavyoangalia, unakumbuka bado, unajua hii ni nyumba yetu, hii ni labda hii ni dumu, hii ni simu, hii. Yaani unakumbuka kabisa kwamba unajua kabisa kwamba hiki ni kifaa fulani. Saizi uko fresh kabisa.
yani ndio maana nikwambia sipo sawa 100%.
Yeah.
Japokuwa kama umenikuta kama nimevaa nini nguo, nimevaa t-shirt, niko kidogo kwamba matibabu yamenisaidia, niko hapa kwa ajili ya matibabu.
Mm.
Kwa hiyo kidogo sana natambua kwamba kama hivi unakuja naongea na wewe hapa, najua kabisa ndugu mwandishi unanioje, naongea vizuri.
Mm. Mm.
Sidhani kama itakuwa sipo sawa, kuna kitu nakosea hata kwenye kuongea.
Ah, sisi tunaona kama una kigugumizi hivi, unaenda kushoto unarudi kulia.
Lakini
Ndio maana tumekuuliza upo sawa?
na ndio maana nikakwambia na mimi sipo sawa 100%. Vingine nikawa natambua kidogo na kama hivi kwenye kuongea najieleza natambua, lakini kuna vingine kwa bado yani ile hali ya nini ya kule, kama nikifikiria vile vitu kama kuna kumbukumbu inakuja jinsi ya yani jinsi ya maisha kule nikifikiria na kwa kidogo kichwa kinakuwa kipo sawa.
Mm. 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 Na vipi kuhusu mwonekano wako sasa? Maana tunaona nywele zenyewe kidogo kama umegoma kunyoa, yani bado sisi ndio tunaona hatuoni utofauti sana. Yaani tofauti tunaoona ni nguo uliyoivaa siku ya leo. Huu muonekano wako upo vipi bwana Hasani? Hujui kama upo katika mazingira tofauti na ya kule?
Nywele kama unavyoziona hizo, mwandishi nikuoneshe vizuri tena unavyoziona, kiasi kwamba yani mimi kwanza nimeambiwa kwamba nisifanye chochote, nisinyoe hizi nywele, nisinyoe sijui ndevu hizi sijui, yani nimeambiwa hivyo kwanza kwa sababu ya matibabu.
Nywele unaona bado umegoma bana.
Kwa kama unavyoona nywele zipo hivi, ni mwandishi kwamba bado nimeambiwa sipo sawa, nisinyoe nywele, nisifanye nini, lakini kwamba nikiwa sawa siku mkija mtaniona kwenye muonekano wangu ule ambao nilikuwa nao.
Muonekano wa bisho, muonekano wa msanii mkubwa. Watu wanafahamu kuwa wewe ni msanii bwana Hasani, lakini kwa hii hali ulionayo utakumbuka chochote kuhusu hata kipaji chako?
Kuimba mimi najua kabisa kwamba nafanya muziki naimba, lakini bado kwa hapa kiukweli kwanza hata sauti yenyewe ilikuwa kwanza ilikuwa haitoki kiukweli, hata kuimba hapa bado siko sawa.
Mm. Mm.
Naweza kuniambia hapa niimbe nahisi hata sijui nitakiimba kitu gani, maana hata kumbukumbu kidogo imepotea kuhusu nyimbo ambazo nimekuwa nazo, nimepoteza kumbukumbu kidogo.
Mm.
Kuona sauti pia haitoki hapa, unaona hata kuongea naongea kidogo kwa tabu, Kwa hiyo kidogo itakuwa sipo sawa, lakini naamini kwamba nikiwa sawa mimi nitarudi kwenye mambo yangu ya muziki, nitaendelea kuimba.
Mm. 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 Na vipi sasa kuhusu naweza nikasema hali yako ya wewe ya chakula, kwa sababu tunakumbuka kipindi kile upo kule picha zilitembea sana zikionyesha unakula kitu kama pumba, kama unga hivi. Picha zimetembea sana mtandaoni, lakini Vipi, bado unakula aina ile ile ya chakula au na wewe umesharudi katika maisha yetu ya sisi kama tunavyokula?
Kiukweli tangu nimetoka kule, kwa sababu sasa hivi kwamba kama nilivyokuambia nipo kwenye matibabu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa kwamba eti naweza nikala chakula ambacho nilikuwa nakula kule. Sasa hivi naona nakula chakula ambacho nimezoea kula kama nyinyi mnavyokula, kama binadamu mwingine anavyokula. Kwa hiyo nakula tu vitu vya kawaida, ugali, sijui wali, vitu vingine.
Na unaupenda kabisa.
Napenda sana wali kweli. Kwa hapa ni kwenye matibabu na nimemiss sana kweli ndugu yangu.
Na ulikuwa umeumisi.
Kwa hiyo kidogo nakula kula hivyo hivyo.
Bana mtazamaji, huyu ni Hasani bwana. Hasani tunao mengi.